Haifai Sheikh Khalid kumzika kaburi ndani ya msikitini au mbele ya msikiti, haifai. Kwa nini? Waislamu tangu enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasema kaburi, Mtume anaenda kufanya ziara. Simuelewa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake Madina ameweka sehemu maalum kwa ajili kumzika watu wa Madina, inaitwa Baqi. Kila mtu leo anaenda Madina anaona mama yetu Aisha na masahaba wengi wako hapa, Ummuna Fatima radhiallahu anhum jami'an wako hapa, mzigo wa Madina, lakini wana sehemu maalum inaitwa makaburi, makbara. Sasa kumzika maiti ndani ya msikiti kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna wa sahaba. Ya kwanza. Ya pili, sasa kama kila mtu anamzika babake msikiti, mwingine anamzika shambani, mwingine anazika nyumbani, ile hikma ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ametoa ruhusa fanyeni ziara kaburini itapotea. Mtume anasema kweli nimekuzuieni kufanya ziara kaburini mwanzo, Mtume amekataza, na sahaba bado katika Uislamu kwa wageni. Mambo hii ni sio kukumbushwa katika Uislamu. Baadaye baada ni umeelewa Uislamu vizuri, anasema kuntu nihaitukum an ziyarati al-qubur, nimewahi kukatazeni mimi kufanya ziara makaburini, ala fazuruha, si hivi nendeni fanyeni ziara kaburi. Kwa nini? Fa innaha tudhakirukum bil akhirah, kwanza inakukumbusheni siku ya Kiyama. Ya pili, hadithi nyingine Mtume anasema mwombeeni dua maiti, mwombe salam, assalamu alaikum ahlu diyar, mwombe dua. Sasa hikma hii itakosekana. Huenda mtu anasema Sheikh Khalid, mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam amezikwa ndani ya msikiti yake? Mbe sasa Mtume hajazikwa ndani ya msikiti yake. Mtume amezikwa ndani ya chumba ya Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu anha. Jamani, msikiti kwa hapa chumba 9, mama yetu wake Mtume 9 wako hapa, yuko karibu na jirani ya msikiti. Sasa wakati Mtume anasema amefariki, wasahaba wamechanganyikiwa, tufanyeje? Wote sio kwa Abubakar radhiallahu anhu akasema mimi si kwa Mtume sasa amesema nabii yeyote inazikwa sehemu ambayo imekata roho kwake, haihamishwi. Tumzike Mtume hapa hapa chumba ya mama yetu Aisha. Imebaki hivyo wakati wa Abubakar, wakati wa Umar, wakati wa Uthman, wakati wa Ali radhiallahu anhum jami'an, wote karne hii wote wamekaa vizuri hivi. Wakati wa serikali ya Dola Umawiya wataka kutanua misikiti, watu hawatoshi. Imam Malik yuko hai, Unaelewa vizuri?
Naam.
Nafikiri kama sijakosea 165 70 hivi Hijria, yani shabita miaka baada ya kuzika Mtume, shabita karne moja na nusu, karne moja na nusu au zaidi kidogo. Imam Malik amekataza, kuambia usifanye hivi, usiingize, usivunje ile chumba wake ya Mtume na kaburi usiingizie msikitini, acha nje. Na yeye ameshinda kutanua msikiti kwa upande wa ile majabali, ameshinda. Sasa maksudi yake ile msikiti mdogo wote haitoshi, Waimamu mlomo, lakini ameingiza yeye kadaula al-Umawiya.
Mm.
Sasa wakati Mtume yeye hajazikwa ndani ya msikiti na wasahaba hajazikwa, lazima mtu aelewe hivi.
Naam.
Naam.